Ndugu zangu katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo tafakari ya neno la Bwana inaanza kwa kuliangalia somo la kwanza ambapo tunakutana na ujumbe wa matumaini baada ya wana wa Israeli kutenda dhambi na kuletewa maneno makali na ujumbe mkali wa kuwaonya. Sasa Mungu anawapatia matumaini, anaonyesha kwamba yeye ni baba mwenye huruma nyingi sana, japokuwa yeye hafurahishwi hata kidogo na uovu, na akiuona uovu anakuja mara moja na kuukemea na kukataa, hauvumilie hata kidogo. Ndio maana anatuma manabii wajumbe wake ili waweze kuukemea. Si furaha kwake kuona mtu mwovu anakufa katika uovu wake. Yeye hutumia kila njia kumrudisha mwovu ili aweze kupatana naye. Ndivyo tunavyofundishwa na sisi, ndugu zangu, tuwe watu wa msimamo na wasiovumilia ubaya, lakini tutambue kwamba huruma inahitajika pia. Ni kweli tukatae uovu, lakini tusije tukawa kali kupitiliza, yani kushindwa kuwa na huruma pia. Baadhi yetu tunajidai kwamba tupo wakali sana kwa kila kitu. Lazima tuwe makini kila wakati, lakini tutambue kwamba huruma inahitajika na ni ya muhimu sana. Duniani tunatakiwa kuwa na huruma, kwani sote tunaokolewa na huruma ya Mungu. Kila mmoja amewahi kuonja huruma ya Mungu kwa namna fulani. Hakuna awezaye kuokoka bila huruma ya Mungu. Hata kuingia mbinguni si mastahili ya watakatifu, ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Hata huyu asiyehurumia wengine aambiwe kwamba yeye pia anahitaji huruma ya Mungu. Kama wewe unashindwa kuhurumia wenzako, ujue wewe unahitaji huruma ya Mungu. Na Mungu alishasema lazima tuwasamehe wenzetu ili kama sisi pia tunataka kusamehewa. Lazima tuwahurumie wenzetu kama sisi pia tunataka huruma kutoka kwake. Somo hili linatoa ujumbe mkali hasa kwa baadhi yetu ambao huwa tunahusishwa kwenye kusuluhisha kesi mbalimbali kwenye jamii zetu. Tusuluhishe tukiwa na huruma na tutoe hukumu yenye huruma kwa wakosaji. Wakosaji wengi wanakwazika kwa sababu ya kutoonewa huruma na baadhi yetu. Mara nyingi inatakiwa hata baada ya kesi kumalizika, yaani mkosaji ajisikie matumaini tena kwamba jamii imempa pia nafasi nyingine, naye pia jione, jamani, hata mimi ni kiumbe cha Mungu na hivyo basi nimeweza kupata huruma, kwa hiyo nakazana niweze kubadilika. Ukisuluhisha kesi alafu mwishoni mkosaji akaondoka katika hali ya kukata tamaa akilalamika kwamba akaonewa, jamani, nashauri ni vizuri mkae tena, uangalie tena, kwa mahali mmemhukumu kupitiliza, mmemkandamiza, mmeshindwa kuacha huruma kabisa. Mungu ni baba anayeadhibu, lakini anaadhibu kwa huruma. Anajua na mwadhibu si kwa lengo la kumuua, na mwadhibu kwa lengo la kumrudisha kwenye mstari. Na wewe unapotoa hukumu, toa hukumu yenye huruma na mpa mtu nafasi ya pili ya kumrudia Mungu. Katika hukumu inatakiwa kila mmoja atoke na matumaini, akiwa na moyo thabiti wa kujirudi na kusonga mbele. Na hii ndiyo maana ya usuluhishaji. Hivyo sisi tunaopata nafasi ya kusuluhisha kesi za watu, basi tujue kwamba tunakwenda kuwapa watu matumaini na si kuwatangazia dhambi zao na kuwasema vibaya mbele ya hadhara na kuacha katika maumivu makubwa. Sio lengo letu. Sio lengo la kwenda kusema nitampiga za uso, nitamchana chana na utaona tu nitamaliza. Hapana. Lengo letu tujue tunaenda kutoa matumaini. Kesi yoyote unayoiongea, ongea ukijua unaenda kutoa matumaini. Katika Injili ya leo tunamkuta Yesu akimjibu mama Mkanaani kwamba haifai chakula cha watoto wapewe mbwa. Ndugu zangu, Yesu alikuwa na maana kubwa sana kutumia maneno haya. Hii ni kwa sababu yule mama Mkananayo alitokea kwenye imani ya kipagani, waliokuwa wanafanya mazingaumbwe, walioweza kufanya ishara na baadhi zilikuwa pengine zinafanana na hizi za Yesu. Hivyo ilimbidi Yesu kumjibu hivi kuonesha kwamba ishara na miujiza ya Yesu ni kwa ajili ya watu wenye imani na si watu wanaoamini mazingaumbwe. Ile ni miujiza mitakatifu na lazima ipokelewe na mtu mwenye imani. Hivyo ilimbidi yule mwanamke apewe msisitizo ili asije akaishia kumuona Yesu kama mwana wa zingaumbwe na kushindwa kuishia kuona nguvu ya Mungu katika kazi za Yesu. Hivyo alipaswa awe na imani. Lakini kwa jibu hili huyu mwanamke anajibu vizuri. Yule mama alidhihirisha kwamba ana imani na hivyo basi mwanaye alistahili kuponywa.
Nasi tutambue kwamba mara nyingi hatupati kile tunachokiomba kwa sababu tunamuona Yesu kama mwanamazingaumbwe bila kuwa na imani na yeye. Tunakuja kanisani na kumtaka Yesu atufanyie ishara, na ishara hizi tunazitaka zifanyike kwa mfumo wa wale waigizaji wa Kinigeria, zile Nigerian movies zile tunaziona. Tunataka hata miujiza ya Yesu ifanane fanane na staili ya namna ile. Tusimjaribu Mwenyezi Mungu jamani, tuwe na imani. Tusione kwamba ishara lazima zifanyike kwa mtindo wa waigizaji wa Kinigeria. Wapo wengi wameanza kuigiza hivyo hata kwenye makanisa, lakini sisi yabidi tuwe watu wa imani na kujua kwamba Yesu anataka imani. Yeye si mwana mazingaumbwe, yeye anahitaji sisi tuwe na imani na yeye. Nakutakia siku njema. Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.